إن الحمد لله، لله حمد لا انقضاء لعبده على عبد ما أسدى وقد قصر الشكر. نحمده تعالى على نعمه الغزار، ونشكره على فضله المدرار. سبحانه هو ذو المن والاقتدار، المتفرد بالخلق والاختيار، القائل في محكم التنزيل: وربك يخلق ما يشاء ويختار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، شهادة تنجينا عند الله زلفى وحسن مآب. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بدر التمام ومسك الختام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله البررة الكرام وعلى أصحابه الأئمة الأعلام، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. صلوا عليه وأكثروا الترداد، ما خاب من صلى عليه وزاد. صلى عليه الله ما طير شدا أو مد ليل بالنهار سوادا. يقول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله بها عشرا. والله لو قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله بها مرة واحدة لكفاه عزا وشرفا بهذه المنصب، حيث صلاة الله فيك وصلاة الله لك عبارة عن مغفرة الذنوب، عبارة عن رفع الدرجات، عبارة عن رحمة الله فيك. معاشر المسلمين، أوصانا الله تعالى بوصية جامعة، قال في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ملاك الأمر تقوى الله فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أيها الإخوة الأكارم، katika khutba yetu ya leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, Shahrullahi al-Muharram, ambao miongoni mwa fadhila zake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na masahaba kuhusiana na mwezi gani bora, akasema ash-shahru alladhi tusammunahu bil-Muharram, mwezi ambao nyinyi mwauita Muharram, huo ndo mwezi bora kuliko miezi yote. Wa ha nahnu al'ana fi hadha ash-shahr, fi hadhihi ash-shahr, sisi saa hii tuko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Wasia kama ilivyo ibada yetu tunaposimama katika siku ya Ijumaa, na khatibu yoyote anaposimama awahusia watu kwanza kumcha Allah, kwa sababu taqwa Allah Ta'ala hiyo ndio miftah kulli khair, ufunguo wa kila khair. Nipo mmoja katika wema atuambia milakul amri taqwa Allah faj'al tuqahu uddatan li salahi amrik wabadir nahwa ta'atihi bi'azmin fa innaka la tadri mata yumda bi'umrik. Ufalme wa jambo wa mambo yote ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jalia uchaji Mungu kwako wewe uwe ndio kitendea kazi muhimu cha kutengeza mambo yako. Fanya juhudi ufikie takwa hiyo, eka azma, kwani hujui wewe umri wako utaisha lini? Hujui.
Famal jawabu idha suilna wa maulana shahidun in fa'alna wa an ta'atihi dawman ghafalna fal'ana tazawwadna in aqalna. Tutajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pale tutapokuja kuulizwa, ilhali Mola wetu ni shahidi kwa yale tunayoyafanya na katika taa yake sisi tumeghafilika nayo. Saa hii tengeza zali njema, zawadi njema ya kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala huko siku ya Kiyama. Na zawadi njema ni gani? Ni ile alotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna khayra zadi taqwa, zadi bora ni ucha Mungu. Ucha Mungu hiya khayru zad, hiyo ndo zawadi njema ambayo unaiandaa kwa ajili yako kesho. Ibadallah, Jumaa yetu ya leo tuangazie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, hadithi iko katika Sahihi Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa an tunasihu man walla Allahu amrakum. Wa yaskhatu lakum thalath, yaskhatu lakum alqil walqal wa kathratu as-su'al wa ida'atu al-mal. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea, asema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda kutoka kwetu mambo matatu. Mambo matatu Allah jalla taala ayapenda sana kutoka kwetu. Apenda gani? Mambo gani ambayo kwamba yuwapenda? Yarda lana an na'buduhu wala nushriku bihi shay'a, yuwaridhia kutoka kwetu sisi tumwabudu na tusimshirikishe na kitu chochote, kitu chochote tusimshirikishe nacho. Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye Allah asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, ofa ya kufutiwa madhambi yalotangulia na yajayo aliipata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah amwambia walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Tulikuteremshia wahi wewe na walokuwa kabla yako katika manabii ya kwamba lao wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yenu yote yataporomoka. Haijalishi ni nani wale manabii, lakini wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala matendo yao huporomoka. La in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala matendo yenu yote yataporomoka. Wala takunanna min al-khasirin, sikuporomoka tu, mtakuwa katika watu ambao kwamba watapata hasara. Ibadallah, ashirku billah, shirki ya Allah subhanahu wa ta'ala akbaru dhanbin usiya Allah, ndo dhambi kubwa zaidi ambalo ameasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa madhambi makubwa ya mwanzo ambayo kwamba aliasiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Maa alasaf alshadid, kuna baadhi ya Waislamu ukizungumzia shirki wao huchukia. Wengine ni maimamu wa misikiti, masheke wa kutubia watu, wajiita majina ya Kiislamu, lakini ukigusa shirki tu utasikia wale vijana hawana adabu. Adabu gani muitakayo nyinyi? Tuelewa shirki hii wengi wa watu hawajui. Watu wadhania shirki mkuchukua sanamu tu ukaliweka mbele yako ukaanza kuliomba. Wadhania shirki ni kuabudu sanamu peke yake.
Shirki ni kufanya baina yako na baina ya Allah kuna wasita ambao waamini ya kwamba wasita huo ndio wafikisha maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao ambao huchukia tukizungumza shirki, wao tabia hii wako nayo, kujuzisha tawassul kwa mawali wao na baadhi ya salihin, kujuzisha tawassul na mababu zao na mashekhe zao, wakaeka kwamba yafaa kuwaomba wale mashekhe, ukaona kwamba si kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaenda kuomba katika makaburi, wakaamini kwamba wale waliolazwa katika makaburi yale waweza kupeleka maombi yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka. Na ndio maana tukizungumza shirki wao hawakubali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala shasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, walau kariha almushrikun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume yake kwa uongofu na haki ili walinganie katika dawa hii ya Kiislamu na da'watu tauhid idhihiri katika dini zozote, na hata kama watachukia washirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yuwaridhia kwetu sisi tumwabudu na tusimshirikishe na chochote. Uqubatu shirk idha mata al-mushrik wa lam yatub ila Allah fahuwa fi nari jahannam khalidan fiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yule ambaye kwamba atakufa ilhali yamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aelewe ya kwamba Allah kamharamishia pepo huyu, hataingia peponi qat. Madhambi yote Allah Subhanahu wa Ta'ala yusamehe. Mtu akifa na dhambi hayo illa mushrik, ukifa ni mshirikina, wewe na pepo ya Allah sahau. Badir bitauba min al'an, tubia hivi sasa. Ukifa katika shirki yako uelewe ya kwamba hutasamehewa. Jambo la pili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuridhia kwetu sisi ni asema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, mshikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote. Kamba ya Allah ni gani? Ni la ilaha illa Allah. Hii ndo al-urwa al-wuthqa. La ilaha illa Allah ni ipi? Ni nafyun wa ithbat. La ilaha nafyun li jami'i ma yu'badu min duni Allah illa Allah, ithbatu al-ibadati lillahi wahda. Hii ndio urwatul wuthqa ambayo yataka sisi tushikamane nayo, biarkaniha wa shurutiha, kwa nguzo zake na sharti zake. La ilaha illa Allah, hii ndio urwatul wuthqa ambayo sisi yataka tukamatane nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote, ala msifarikiane. Kushikamana na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sote. Ndo maana katika hii aya tunapata wujubu mahabbati ba'dina ba'dha, uwajibu wa kupendana baadhi yetu kwa baadhi. Pale mtu anapokuwa ni katika ahlul qibla, ni muslim. Tukisema muslimu mshirikina si Muislamu, hata kama ana kanzu nzuri iliyotoka Omani ama iliyotoka Dubai ama Saudi Arabia, hata kama ana vilemba vitatu kichwani, cha bluu, cha kijani na cheusi na cheupe kaeka hapa, mshirikina huyo si Muislamu, walau kariha almushrikun. Allah amemwambia mtume wake bana, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Vipi leo kwa Muislamu? Vipi leo kwa mtu mwenzangu na mimi? Kama wale ni mitume, Allah alisema matendo yao yataporomoka.
Kwa hiyo urwatul wuthqa, an na'tasima bil urwati alwuthqa, yani an na'tasima bidinillah wa an na'tasima bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema wayarda lakum an tunasihu man walla Allahu amrakum, vile vile muwanasihi wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatawalisha mambo yenu. Viongozi wenu muwanasihi pale watapoteleza. Viongozi inaanza katika daraja za chini mpaka daraja za juu, lakini nasaha ziwe kwa adabu, nasaha ziwe kwa heshima, kwa dhabit walizozitaja Ahlusunna wal Jamaa. Sio leo wataka uende kumnasihi kiongozi wamsimamia kwenye membari waanza kumsema, hiyo sio nasaha qatun. Mtu wa kawaida tu ukimsema katika membari hakubali. Vipi leo kwa kiongozi mkubwa, ima ni mbunge ama ni rais ama ni nani, wasimama wataja makosa yake wamnasihi katika mimbari, maki wataka apelekewe umbea unaosema wewe mimbarini. Nasaha ziwe kwa adabu, lakini vile vile katika nasaha kumwombea dua kiongozi, kwa sababu kiongozi mmoja kunyooka ni sababu ya raia wengi kunyooka, lakini kiongozi mmoja akipinda ni sababu ya raia wengi kupinda. Wema walikuwa wasema miongoni mwa ishara ambazo zinajulisha kuwa Allah yoyopenda watu fulani ni kuona kiongozi wao amenyooka. Ukiona kiongozi wa taifa fulani Allah amemnyoosha vizuri, afanye haki katika nchi yake, afanye haki katika utawala wake, afanye haki katika taasisi yake, afanye haki msikitini kwake, afanye haki nyumbani kwake, ujue huyo ni sababu ya wale watu wao pia kunyokewa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwaridhia sisi tuwalinganie na tuwakumbushe, tuwapatie nasaha wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewatawalisha kwetu sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima tutla fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. أيها الإخوة الأكارم، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ويسقط لكم ثلاث، يسقط لكم القيل والقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yuwachukia kutoka kwenu mambo matatu. Mambo hayo ni kathratu sual, kuuliza uliza sana, wa idaa'at almal, kupoteza mali bila sababu ya msingi. Kathratu sual wa idaa'at almal walqil walqal, na kufuatafuata maneno, alisema fulani, palisemwa maneno ambayo kwamba hayana mizani katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anichukia kutoka kwetu, alqil walqal, maneno haya maneno siku zote hubomoa. Na ukiangalia yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yapenda na ambayo kwamba yachukia, utakuta ni aksi. Maneno ni sababu ya watu kuharibikiwa. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muwanasihi wale ambao kwamba wametawalishwa mambo yenu. Vipi leo kiongozi amekosea, nyinyi mwenda kukaa kwenye vigenge vya kahawa mkaanza kuzungumza katika yale majlisi? Kuna watu pengine wanampenda kiongozi huyo, Wataenda kufikisha yale maneno kwa kiongozi, atafurahi kusikia nyinyi mwamsema? Qatun hatafurahi. Sasa qila wal qal, tumekatazwa sisi tusizungumze maneno ambayo kwamba hayana faida. Jiepushe nayo Muislamu. Siku zote katika maneno, katika kalima kuna mambo haya matatu. Alkalima imma salamatun au ghanimatun au halka. Katika mazungumzo imma kuna salama, kuna amani katika mazungumzo, ama kuna kuchuma, kuna kupata faida katika mazungumzo unayozungumza, ama kuna kuangamia. Salama ni gani? Ni pale unaona watu huzungumza pumba, wazungumza mambo ambayo hayana faida, wewe ukaacha kuzungumza ukakaa kimya. Kukaa kimya ni salama, asukutu salamatu, utakuwa umesalimika. Yapokelewa ya kwamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akikaa katika majlisi za watu akipiga stori, achukua vitambaa aweka mdomoni mwake, yuogopa kusema watu, aogopa kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana faida. Alqil walqal. Kwa hiyo salama katika mazungumzo ni ukae kimya, lakini katika mazungumzo kuna halka, ni pale utapozungumza yale maneno yakawa ni makosa, ukaandikiwa dhambi, au ikawa ni sababu ya kufarakisha watu, ikawa ni sababu ya kuleta ugomvi. Yale maneno unayozungumza yatakuwa yanakuangamiza maneno hayo. Lakini imma ghanima, imma wewe ukapata faida katika kuzungumza hayo. Na katika ghanima ni gani? Ni ile aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, ambaye kwamba atakuwa muumini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho azungumze khairi ama anyamaze. Ukizungumza khairi wapata ghanima, unachuma faida. Alqil walqal. Asema jambo la pili Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha'atul mal, kupoteza mali. Allah jalla ta'ala asema wala taj'al yadaka maghlulatan, katika suratu Isra, wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik wala tabsutha kulla albast, usiufanye mkono wako kuwa ni mkono wa birika umeutundika namna hii, hutoi chochote wewe, bakhili. Wala tabsutuha kulla, wala usitoe sana mkono wako ukawa ni mkunjufu sana, ikafikia wakati mpaka ukawa poteza haki za msingi, ukawa poteza mali, si faida pia. Miongoni mwa idha'atul mal, wallahi Waislam, miongoni mwa idha'atul mal ni wewe kuthubutu kutoa pesa yako kwenda kufanya kitu cha haramu. Hiyo ni idha'atul mal. Kupoteza mali si kwenda kuzitupa, ama umeweka mali hujui umeziweka wapi ukazipoteza. Idha'atul mali inayokusudiwa hapa sio idhaa hiyo, ni kutumia mali katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio idha'atul mali. Ajabu Waislamu, utaona Muislamu katika mambo ya kheri kutoa mali yake anakuwa mgumu sana, lakini katika mambo ya batil moyo wako unakuwa mrahisi sana. Ushajiuliza swali hili kwamba wewe waweza thubutu kwenda katika banda la mpira? Najua wadau wa mpira wapo, lakini sisi tuzungumza kweli tu. Waingia katika banda la mpira, watoa buku lako, huumii wallahi, wala usikala hiyo yote tena. Mabanda ya mpira kuna mengine ile high quality, mwajua wenyewe. Watu watoa mali kubwa, watu waenda katika maholi kutizama sijui mechi fulani, wengine mpaka upanda magari kutoka hapo kwenda miji fulani kwenda kutizama mpira tu. Huyo ni Muislamu. Ukimuuliza nakwambia mimi naitwa Abubakar ibn Muhammad ibn Qasim. Ukimuuliza kwambia mimi naitwa Muhammad. Kwani ukiitwa Muhammad ndo nini? Ukiitwa Muhammad ndo nini? Kwa sababu Muhammad huwa jina lako, pia utaingia peponi kwa kijinga jinga.
Hao ambao walikuwa na saba moja na Mtume, kina Abu Lahab na kina Abu Jahl, haikuwa nusuru na saba yao, walikuwa ni Makuraishi. Vipi wewe leo Msambaa, Mdigo, ati waitwa Muhammad? Ukiitwa Muhammad ndo nini? Idha'atul mal. Jambo la mwisho ni kathratu sual, kuuliza uliza sana maswali ambayo kwamba hayana faida, mambo ambayo kwamba hayana faida. Allah asemaje katika suratul Maida? Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. Msiulize ulize sana maswali ambayo hayana faida. Mkija kujibiwa maswali hayo mkachukia, kisha ikiteremka Qur'an yaja kudhihirisha uhalisia, muona vya uchungu, bora ukatulia. Mtume asema waliangamia walokuwa kabla yetu kathratu masailihim, walikuwa wanauliza uliza sana maswali ambayo hayana faida. Tawagia mfano Mtume wa Allah Musa, nimalizia hotuba yangu. Banu Israil baada ya kufanya moja katika makosa, Allah akawaamrisha wachinje ng'ombe. Musa alipoenda kuwaambia kwamba Allah amekuamrisheni mchinje ng'ombe nyinyi, wakaanza kuleta maswali. Ambia huyo ng'ombe gani? Sasa wewe hujui ng'ombe wewe. Ukiambiwa kuchinja ng'ombe wewe hujui. Utaenda kama punda uchinje. Ah, ng'ombe gani? Allah kawajibu ni ng'ombe fulani. La faridun wala bikrun awanun baina dhalik. Ambia haya sawa. Wewe ni ng'ombe fulani. Wewe unauliza, ambia ewe Musa, tuambie huyo ng'ombe rangi gani? Sasa kwani wewe umeambiwa uchinje rangi, umeambiwa uchinje ng'ombe? Ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim. Ah, uliza uliza tena hapa. Ati rangi gani? Ambiwa rangi fulani, tasuru nadhirin. Wauliza tena swali nyingine. Haya, huyo ng'ombe tashabaha alayhi. Hiyo ilikuwa ni dabi ya Banu Israili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah walichukia jambo hili, kuuliza uliza sana, uliza qadra alhaja, uliza maswali ambayo yana msingi, si uliza uliza maswali ambayo kwamba la faida fi, hayana faida. Hala ukijua pia. Mwingine hajauliza mamake Firaun alikuwa yuko nani. Ukimjua mamake Firaun alikuwa yuko nani, unaongeza nini katika elimu yako? Unaongeza nini katika fahamu yako? Mamake Firaun, babake Firaun, ma faida? Kathratu sual, maswali ambayo hayana faida ya namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala achukia. Qala sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Hurairah, inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalath, yarda an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, wa an tunasihu man walla Allahu amrakum, wa yakrahu lakum thalath, يكره لكم القيل والقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر.